Kuiamini miujiza. Tubuni na kuiamini miujiza. Tubuni na kuamini miujiza. Injili. Tubuni na kuiamini nini? Injili. Sema amina. Kwa hiyo toba yoyote inakuelekeza uende kwenye nini? Kwenye neno. Sema amina. Sema tena amina ya nguvu. Lakini pia tunapokuwa na neno la Mungu au tunapojifunza neno la Mungu, tusipende kuweka majukwaa ya mashindano, kwa sababu katika wakati wa mwisho majukwaa ya mashindano ni mengi. Hebu tuseme wote majukwaa ya mashindano. Sema tena jukwaa la mashindano, usiweke jukwaa la mashindano. Ukisoma kwenye Wafilipi 2 mstari ule wa 14 anazungumza juu ya kutoshindana. Lakini na kwenye Timotheo wa kwanza 6 mstari ule wa 4. Tusitengeneze jukwaa la mabishano kwa sababu tutapoteza nguvu ya Mungu. Sema amina. Jukwaa la mashindano inapoteza nini? Mwambie jirani yako jukwaa la mashindano. Mwambie usikubali. Sema amina. Amina. Kwa ukikutana na mtu anashindana na wao anashindana na achana naye. Ukiona yeye moyo wake umejaa mashindano, mkwepe. Kwa sababu mtu anayekuletea mashindano anazima kitu kilichoko ndani yako cha kimungu. Huwa Mungu hakai mahali penye mabishano. Hata nyumba yako ikishakuwa na mabishano, Mungu anaondoka. Sema amina. Mungu anapenda mahali penye nini? Amani. Tuseme wote amani. Hebu soma anasemaje? Aha. Wafilipi 2 mstari ule wa 14.
Nasema, tendeni mambo yote pasipo manung'uniko
Aha. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa nani?
wala mashindano, mpate kuwa wana wa
Mwambie jirani yako achana na mashindano, maana inakuondoa kwenye uwana. Mwambie basi inakutoa kwenye uwana wa Mungu. Haleluya. Hii ni raha tu. Ukikuta watu wanashindana, wewe wakwepe. Wana wa Mungu hawawezi kushindana. Ijapokuwa ukisoma kwenye maandiko anasema ufalme na ufalme utafanyaje? Utainukiana. Lakini ukishaona ufalme unainuka juu ya ufalme mwingine, we nyamaza kimya. Ukimya ina majibu mazuri. Lakini watu wengi unakuta mtu anaongea, anaongea, anaongea mpaka akilala usiku nguvu ya Mungu imeisha yote, anakuwa lidebe litupu. Mwambie jirani yako achana na mashindano ya watu. Wangapi wanataka kuwa wana wa Mungu? Nyosha hivi, unataka kuwa mwana wa Mungu? Mgeukie, mwambie acha mashindano. Mwambie hata kama watu wanashindana, mwambie wewe nyamaza kimya. Sema amina ya nguvu. Mtu anakuambia unajua unaenda kanisani wewe hujajitambua, mwambie sawa. Kwani ukimwambia sawa kuna shida gani? Eh? Mtu amekwambia wewe mjinga ukanyamaza kimya, kuna shida gani? Kwani wewe ni mjinga? Wewe si unajitambua sio mjinga? Sema basi amina ya nguvu. Wafilipi anasema, hebu soma hiyo Timotheo anasemaje? Timotheo wa kwanza 6 mstari ule wa kwanza. Aha. Anasemaje? Nikuoneshe. Aha. Ah.
Kwa wote walio chini ya kongwa yaani utumwa, na wawahesabie bwana zao kuwa wanastahili heshima yote.
Aha. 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 Hiyo ni Timotheo, eh? Timotheo wa kwanza.
6 inasema wote walio chini ya nira ya utumwa
Aha. Wote walio chini ya nira ya utumwa, umeona? Walio chini ya nira ya nini? Ya utumwa. Aha.
wawachukulia bwana zao kama wanaostahili heshima yote,
Wawachukulie kama wanayestahili heshima yote.
ili jina la Mungu na mafundisho yetu yasitukane.
Jina la Mungu na mafundisho yetu yasifanyaje? Yasitukane. Hasa kwenye hichi kizazi ambacho tuko sasa hivi. Sema amina. Kuna watu kwanza hawajaimarishwa kwa neno kwa sababu hawakuwa chini ya uangalizi wa baba zao. Ndio maana leo utakuta tu mtu anasimama anatukana tukana. Hivi mtoto wako usipomlea vizuri, akienda kule nje anakuaje? Si anakuwa mang'aa? Sema basi amina. Sema tena amina. Sasa huku tunakoelekea kuna shida kubwa itaenda kutokea. Kwa sababu utakuta wahubiri kwa wahubiri, kuna wahubiri hawajawa na wazazi wao wa kiroho. Kwa hiyo hawajalelewa. Yeye haoni shida kumtukana mwingine. Anaona tu ni jambo la nini? Jambo la kawaida. Lakini mtu uliokuwa chini ya Wazazi wako ukafundishwa busara, heshima, utafanya mambo yote vizuri na utampendeza Mungu na watu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka, Yesu alimpendeza Mungu na nani? Na wanadamu. Sema amina ya nguvu. Alikuwa katika kimo akimpendeza Mungu na nani? Na wanadamu. Lakini leo kama mtu amekuwa tu hajakuwa, utakuta anasema kwani mtu ataniambia nini bwana? Mimi namuogopa tu Mungu na debe la unga. Sawa, siku utaenda kwa Mungu ndio utaenda kujua kwamba Mungu ni wa utaratibu. Sema tena, Mungu ni wa utaratibu. Sema amina. Sema tena amina ya nguvu. Ukiwa kule kwenye familia yenu, kaa kwa utaratibu. Kaa kwa nini? Na kwa yale mipango ambayo iko kwenye familia yenu. Kitu Mungu anachotaka ni ubaya, uharibifu. Sema amina. Na ukisoma hatua ile, ukisoma wakati wa Israeli wanatoka Misri, Mungu hakuacha waende hivyo hivyo. Unajua kwa nini Mungu hakuacha waende hivyo hivyo? Ukisoma kwenye Kutoka mstari ule wa 20 na 13:21, Kutoka 13:21, kuna kitu cha ajabu nataka nikufundishe mahali pale. Wakati wa Israeli wanatoka Misri, Mungu hakuacha waende hivyo hivyo. Unajua kwa nini Mungu hajawaacha waende hivyo hivyo? Mungu alimjua mwanadamu zaidi ya wewe unavyomjua. Sema amina. Mungu alimjua mwanadamu zaidi ya wewe unavyofanyaje? Unavyomjua. Hebu soma nikuoneshe, ili usihangaike sana unapomwabudu Mungu. Akili yako ujitulize kwa nani? Kwa Mungu. Sema amina. Ehe.
13:21 inasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu
Ehe. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu, mfano wa nguzo, ili afanyaje jamani?
mfano wa nguzo, ili awaongoze njia.
Ili afanyaje? Kwa ina maana Mungu mchana alikuwa anawatangulia nini? Wakati hii safari, ndio basi ruka mara moja. Wakati hii safari ya wana wa Israeli, Musa yupo, Waisraeli wapo, wanatembea njiani, wanatembea njiani, lakini Mungu alikuwa tu hajamwacha Musa mwenyewe, na aina hadi mtoke soba, hajamwacha tu aende mwenyewe. Maandiko yanasema mchana nguzo ilikuwa inatangulia, Musa naye anafuata nguzo, Waisraeli wanamfuata Musa. Kwa hiyo wakati wanatembea, hiyo nguzo ndio dira yao. Sema amina. Sema basi amina. Hiyo nguzo akiwaona hawa jamaa wamechoka, oh, inasimama. Ikisimama na Waisraeli, Musa naye anasimama. Musa akisimama, Waisraeli nao wanafanyaje? Kama ni safari ya kuchoka, wanakaa, wanapika chakula, wanakula, wanalala. Hiyo nguzo kama wamekaa siku tatu, nguzo inaanza kutembea. Musa anainuka, anaanza kutembea, anafuata ile nguzo. Ikifika usiku inabadilika, inakuwa moto. Sema amina. Ikifika usiku inabadilika, inakuwa nini? Ikitembea, Musa naye anaendelea kufuata ile moto. Moto ukisimama nao wanasimama. Sema amina. Sema tena amina ya nguvu. Kwa nini alikuwa anafanya vile? Musa ni msimamizi ya hawa watu, kuna kiongozi wao. Na hii nguzo ya moto ikitembea, alafu Musa akapita pembeni, Waisraeli wanamwambia, "Lo, Musa unakosea, mbona nguzo ile?" Sema basi amina. Musa unafanyaje? Akitaka kwenda hivi anarudi, anafuata nguzo. Tembea basi. Waisraeli wanamfuata. Musa akitaka kuondoka anamwambia, "Alo, unapotea, nguzo ile kule." Shida ya kanisa hawasomi neno la Mungu, wajitambue. Sema basi amina. Watu hawasomi neno la Mungu wafanyaje? Wamebaki kwenye ubishi na mabishano na shetani amewaingilia huko huko. Sema amina, amina. Kwa nini Mungu alikuwa anawaongoza vile? Hii ilikuwa ni agano la kale, lakini tukija kwenye agano jipya tunakutana na Yesu. Kanisa la agano jipya linaongozwa na mambo mangapi? Mambo mangapi kanisa linaongoza la agano jipya? Tuseme wote, neno la Kristo na Roho Mtakatifu. Sema basi amina. Mambo mangapi inaongoza kanisa la agano jipya? Fanya basi mambo mangapi?
Ninaona kuna hali ya ujangwa, ninaona kuna hali ya kukaukiwa. Kwa nini unapiga kelele? Hey, hey, hey. Tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge ndani ya neno, ndani ya Roho Mtakatifu. Ukisoma Waebrania 4:12 anasema neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Sema basi amina. La choma hata kugawanya nafsi na roho na mafuta yaliyo ndani yake. Ni nyepesi kutambua mawazo na makusudi ambayo ya nani? Mwanadamu. Sema amina. Piga kelele, sema amina. Mwambie jirani yako nguzo, sema wingu, sema wakati wa usiku, sema nguzo ya moto, mchana wingu. Sema amina. Sasa ngoja nikuoneshe kwa nini Mungu hajamwacha tu Musa na wale watu. Mungu aliwajua watu. Mtu anaweza kata tamaa. Kuna leo wahubiri unakuta wengine wanaweza wakakaa wakabweteka, wengine wakakaa wakawa wasemi kama vile Roho Mtakatifu, hawafanyi kama huduma kama vile Yesu anavyotaka. Yesu akasema huyu mwanadamu nikimweka mwenyewe hapana. Soma Mwanzo nikuoneshe, rudi ukae. Mwanzo 8 mstari wa 20. Nikamalizie Mwanzo 8:20. Sema amina. Soma haraka, anasemaje? Mwanzo 8 mstari wa 20. Mwambie jirani yako pole kama ulipendi neno. Mpe basi pole. Waambie na wale wa mtandaoni, mwambie pole kama ulipendi neno. Sema amina ya nguvu. Aha. Aha.
Nuhu akamjengea
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu.
akatwaa katika kila na katika kila ndege akavitoa sadaka juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasema moyoni,
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya haya, kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya wanadamu.
sitailaani nchi baada ya haya, kwa sababu ya wanadamu. Inasema, maana mawazo
Maana mawazo ya mwanadamu, ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake,
ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana, wala sitapiga tena baada
wala sitapiga tena baada kila kilicho hai kama nilivyofanya.
kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Umeona sasa? Mwambie jirani yako, umeona kwenye Mwanzo? Umeona kwa nini Musa anawekwa kuwaongoza Waisraeli alafu bado anawekewa neno, anawekewa moto, anawekewa Roho Mtakatifu? Mwambie umeona vizuri. Umeona? Wangapi wameona? Sema basi amina. Mungu anasema mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya toka nini? Toka ujana wake. Kwa hiyo kanisa, tunapozungumzia ishu ya kanisa, kanisa lina mwenyewe. Yesu Kristo ndio mwenye kanisa. Sema amina. Mwambie jirani yako, kanisa sio mali ya mtu, na kanisa halifi. Hata watu hata wachawi wakijaa hii dunia yote, Tanzania nzima wakajaa watu wanayepingana na makusudi ya Mungu, kanisa halitakufa. Yesu aliwaambia watu, mkikataa kunisifu mawe yatafanyaje? Kwa nini Yesu alisema hivyo? Cha kwake hakizuiliki. Anachokiongoza Yesu hakizuiliki. Anachokiongoza Yesu hakizuiliki. Anachokiongoza Yesu hakizuiliki. Hata babu yako akipinga haizuiliki. Bibi yako akipinga haizuiliki. Wewe ukipinga haizuiliki. Mimi nikisema mwingine atasema. Nikiondoka asijasema muda anayetaka ataleta mwingine atasema. Haizuiliki. Mwambie jirani yako cha Yesu haizuiliki. Amesemaje? Wangapi wanaamini cha Yesu haizuiliki? Unaamini kabisa? Mwambie hata mimi nisiposema itasemwa tu. Sema amina. Watu wanasema unajua kuna ubaya umeingia kanisa limekufa. Halifi. Wewe unakufa unaacha kanisa li hai. Mkikataa wote kusifu, mkikataa wote kumwabudu Mungu, Yesu anasema nitainua mawe, mawe yatasema. Mshike basi, mwambie ukikataa wewe na jirani yako na mwenzako, kijiji kikataa, nchi kikataa, Yesu anasema nitainua nini? Kusudi lake halizuiliki. Kwa hiyo akasema mawazo ya mwanadamu toka ujana wake ni mabaya. Sema basi ni mabaya. Ukisoma Mwanzo 6 mstari ule wa 3 unakutana na Mungu anasema moyo wangu hautashindana tena na nani?
Na mwanadamu. Mungu atashindana na watu. Hata ukikuta mtu anafanya ubaya wa namna gani, Mungu amenyamaza kimya. Mwambie jirani yako, hata mtu akifanya ubaya namna gani, wewe subiri Mungu aongee. Aongei no, utapiga kelele, hata uwalete waganga 20 nyumbani kwako, wakarukaruka asubuhi hawana nguo, wakakuchanja. Mungu ana shida, yeye ashindani na wewe, si anajua moyo wako ni mbovu. Sema amina. Lakini siku ya mwisho amekuwekea akiba. Mwambie amekuwekea alama ya ulizo. Sema basi amina. Soma hiyo nimalizie hapo. Nataka nimalizie hapo. Aha. Aha. Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Yeye naye ni nyama. Siku zake zitakuwa miaka 100 na ngapi? Umesikia vizuri? Hebu mwangalie jirani yako usoni, mwambie umesikia Mungu amesemaje? Atashindana na wewe au atashindana na wewe? Hana shida na wewe. Sema amina. Yeye kitu Mungu anachotaka ujitambue, mtambue Mungu. Yeye ameshakuwekea mambo yote mbele yako, uzima, laana, baraka, mema. Wewe ndio unachagua unataka kukaa kwenye upande upi. Sema amina. Sema tena amina ya nguvu. Piga kelele, sema amina. Simama kidogo, sema amina. Yeah. Mbona kidogo mwambie, sema amina. Sema amina ya nguvu. Mwambie jirani yako nitafuata wingu. Fata basi wingu, mwambie nitafuata wingu. Sema nitafuata wingu. Nitafuata wingu. Sema wanadamu